Bwana, mambo vipi? Uko vizuri? Harakati zinaendelea, heka heka zinaendelea kama kawa kama dawa katika mji wa Babati mkoa wa Manyara, na hapa ndiyo makao makuu ya Mati Super Brand Limited inayozalisha vinywaji mbalimbali. Sawa eh? Tunakumbuka siku chache zilizopita ama miezi kadhaa iliyopita, mkurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brands Limited, namzungumzia David Damian Mulokozi, alitoa tangazo rasmi kwa wadau wa usafirishaji kwa maana ya wenye bajaji, pikipiki, daladala na yeyote mwenye usafiri kuhakikisha kwamba wanasapoti kwa namna moja ama nyingine bidhaa zinazozalishwa na kampuni ya Mati Super Brands Limited. Ni kitu gani ambacho atapatiwa? Alitangaza kwamba wadau wote ama yeyote ambaye atafanya hivyo basi atapatiwa zawadi. Siku kadhaa pia zilizopita tulishuhudia kijana mmoja Abduli akijinyakulia bajaji yenye zaidi ya shilingi milioni 10 kutoka kwa mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited. Niko mjini Babati katika kupita pita kwangu nimekutana na mwamba pia hapa, niko na chuma yake. Chuma kali kabisa ukiitazama hii chuma kali mpya, alafu ukitazama yeye ameenda viral zaidi, hajaweka kinywaji kimoja, amekusanya vinywaji vyote akavikusanya sehemu moja hapa, lakini bango kubwa linasomeka hii ndo yetu. Tuko na mwamba hapa tunazungumza naye. Mambo vipi?
Poa bro, niko poa kabisa.
Uko vizuri eh? Okay. Wanayekutazama kwa wakati huu hapa wataka kufahamu huyu ni nani?
Na mi kwa majina naitwa Iddi Raimu, patikana papa Babati. Ni dereva bajaji wa papa Babati. Ndio.
Bwana, ilikuwaje mpaka ukaweka bidhaa zote hizi za Mati Super Brand Limited? Kuna yeyote kutoka ofisi ya Mati ulikutana naye akakushawishi uweke ama ni kwa mapenzi yako mwenyewe?
Mimi nimeweka bidhaa hii kwenye bajaji yangu. Sio kwamba labda mtu amenishawishi kuweka, nimeweka kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe kutokana na nakubali sana anachokifanya mkurugenzi wa makampuni ya Mati Super Brand Mheshimiwa David Mulokozi, na pia nimeamua kufanya jambo hili kwa sababu amekuwa ni inspiration sana kwetu sisi vijana, kiachana na vijana tu, kwa watu wote kiujumla. Anafanya mambo mazuri, amekuwa akitusapoti sisi katika jamii yetu hii hapa Babati, na yani kiukweli amekuwa kama ni kioo chetu kwenye huu mkoa wetu wa Manyara. Na kilichonifanya zaidi pia niweze kuweka kitu kama hichi ni mimi ni mdau sana wa mambo ya tasnia hizi za michezo. Ameweza kutuletea timu hapa Babati mpaka leo hii tunashuhudia ligi kuu hapa. Na pia lingine mheshimiwa analolifanya katika swala la kutuletea product kama hizi, na kama kinywaji kama hichi kilichoingia saizi cha Tanzanite, ni kinywaji Tanzanite Royal Gin, ni kinywaji ambacho kimekuja kwa katika jamii, ni kinapendwa sana.
Tanzanite Royal Gin.
Kimekuja yani ni kipya, lakini kimekuja kinapendwa sana. Na mimi nikashawishika na mimi kukipromote kwa namna hii. Ndio.
Kila kijana ukikutana naye ukimuuliza why unafanya hivi, wanasema David Mulokozi amekuwa ni inspiration kubwa sana kwa vijana, amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa vijana. Iddi, kwa upande wako umekuwa ukimfuatilia Mulokozi maeneo gani ambayo umekuwa ukimfuatilia zaidi?
Mimi ni mfuatiliaji sana wa Walter na Walter Habari. Kwa hiyo nimekuwa nikimuona sana kwenye Walter Habari, na pia kwa sababu mimi ni mzawa wa hapa hapa, namsikia kila siku katika sehemu mbalimbali. Anafanya mambo mengi sana, huwa namfuatilia. Niliwahi hata kwenda kwenye mashindano, baadhi ya mashindano anaanzishaga, huwa anaendaga kuyaangalia, nasikia sifa zake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ameniinspire sana, na mimi natamani siku moja sana hata kufika au hata kumuona tu. Ndio, namkubali sana.
Unatamani siku moja ukutane naye?
Hata kumuona tu, nimuone tu, kwa sababu ni mtu ambaye hata sijawahi hata kumuona. Ndio, namsikia tu.
Kwani unamtazama tu kwenye picha na video zake?
Ndio.
Kuona ungetamani siku moja uvimbe na wewe umepiga picha na Mulokozi?
Hata nimuone tu basi inatosha. Kumuona tu ni faraja kwangu.
Bwana, zungumza na Iddi, ni dereva bajaji, afisa usafirishaji kwa mjini Babati. Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Majengo Mapya kule, lakini mimi familia yangu inaishi maeneo ya Maisaka kule chini.
Okay, kumbe ni mkazi full wa Babati.
Ndio.
Maana tukizungumzia Babati yote unaifahamu.
Naifahamu.
Hebu tuitajie kwa haraka haraka mitaa kadhaa hapa kama 10 kwa haraka haraka.
Kuna Majengo, kuna Mruki, kuna Kwere, kuna Ngoni, kuna Sawe, kuna Nyungu, kuna Oysterbay, kuna paka Nakwa huko napajua, mkoani huko kote.
8. Okay.
Ndio.
Hivi ungeshauri kitu gani kama afisa usafirishaji kwenye swala zima la vinywaji hivi vya Mati Super Brand Limited katika kuhakikisha kila mkazi wa Babati anakuwa anaimba wimbo tu wa Mati Super Brand? Ungeshauri nini?
Mimi ningependa kuwashauri madereva wenzangu tuweze kumsapoti kiongozi wetu kwa hichi anachokifanya, kwa sababu yeye kama amekuwa anatusapoti sisi kwa namna moja ama nyingine, kwa nini na sisi tusiweze kumsapoti yeye kwa namna moja ama nyingine? Kwa hiyo mimi ningependa madereva wenzangu tuhamasike na sisi tuweze kumsapoti, aidha hata kwa kuweka bidhaa kama hizi anazozizalisha yeye. Unajua, kwanza tunajivunia sisi Tanzanite kutoka hapa Babati, na imekuwa viral, imetembea mpaka sehemu zingine, mpaka tunaona wasanii wakubwa wanaweza kushikilia kinywaji kama hichi na kukipromote, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na kitu kama hichi Babati, Tanzanite Royal Gin.
Tanzanite Royal Gin. Bwana, kinywaji cha Tanzanite Royal Gin kama ndo habari ya mjini hivi. Ukitazama pia kwenye mitandao ya kijamii wasanii mbalimbali wa Bongo Flava wameendelea pia kutoa sapoti kuhakikisha kwamba kinywaji hiki kinakaa kwenye masikio ya Watanzania, kinakaa kwenye macho ya Watanzania. Kwa hiyo popote pale utakapofika kwenye grocery, kwenye duka la mangi pembeni hapo, ulizia kinywaji cha Tanzanite Royal Gin. Lakini sio hicho tu, kuna tai kama unavyoitazama paki babe, hii ni portable spirit, lakini kuna nimeona Strong Coffee iko hapa Strong Coffee iko hapa.
Kuna Strong Coffee.
Bwana, unyama ni mwingi, lakini kuna baba lao, naizungumzia Strong Dry Gin. Alafu kuna Sedi Pineapple. Vyote hivyo vinapatikana ama vinazalishwa Mati Super Brands Limited.
Na mimi kitu kingine kilichonisukuma sana kuweka Tanzanite Royal Gin kwa sababu ni kinywaji ambacho kimekuja katika structure ambayo iwe ni mtu mwenye hadhi ya hali ya juu anaweza akashika na akatembea nacho, iwe ni mtu mwenye hadhi ya chini, tofauti na vile vinywaji kidogo unaweza kuzungumzia labda vile vya plastic, mtu unakuta labda na heshima zake kidogo anaweza, lakini hii Tanzanite Royal Gin kidogo anaweza akashika mtu mwenye hadhi ya hali ya juu akakitumia pia, na mwenye nanilia chini pia akainayo pia.
Yote.
Ni kinywaji ambacho kinakubalika sana. Ndio maana mimi nimeiweka hapo katikati hapo.
Ni mtumiaji wa vinywaji changamshi?
Sio mtumiaji, lakini nimeguswa tu ndio maana nikaisupport hapo. Ila marafiki zangu wengi sana wanatumia, na hata nilivyoiweka hivi walikubali sana.
Okay. Wewe unatumia kinywaji gani?
Mimi natumia tu hivi vilaini tu ndio.
Laini laini. Lakini kama ukitaka kuanza kunywa lazima uanze na Tanzanite Royal Gin.
Tanzanite Royal Gin kidogo niangalie ngoma yake imekaaje.
Okay.
Ila wanaisifia kwamba wanasema ni kinywaji ambacho kina ukinywa au ina hangover, kinywaji ambacho kinakuchangamsha, lakini unakuwa unaamka vizuri, unaendelea na kazi zako kama kawaida, fresh kabisa.
Bwana, swali kwa hivyo jambo liko hivyo. Hii ni mtaa kwa mtaa. Mimi ni John Walter na hii ni Walter Habari. Msisitizo ni mkubwa kwamba mjini kwa sasa habari kubwa ni Tanzanite Royal Gin ndio iko mjini kwa sasa. Lakini ambacho amekigusia pia Iddi, yeye ni mpenzi wa soka. Tunafahamu kabisa Mati Super Brands Limited wameweka mkono kuhakikisha timu ya Fountain Gate ambayo ilikuwa ina makazi yake pale jijini Mwanza inaweka basi ama inakita nanga katika mji wa Babati na kutumia uwanja wa Tanzanite kwa raha. Na imefanyika hivyo, ameweka mzigo na ameahidi kuendelea kuhakikisha hii timu inaendelea kusalia katika mkoa huu hapa wa Manyara. Burudani ya soka inaendelea na Mati Super Brands Limited anahakikisha burudani ya soka, wakazi wa Babati wana enjoy, wakazi wa Manyara na kanda ya kaskazini kwa ujumla wana enjoy na burudani ya soka. Endelea kutazama